Siku ile tutajua kuachilia kanisa Roho Mtakatifu na kuachilia huduma zetu Roho Mtakatifu atawale. Siku hiyo ndio utaona matendo makuu na ishara za ajabu za Mungu Baba wetu. Ikiwa tutasimamisha kanisa na mwili, hivyo hivyo ndivyo watakavyokuwa wakifanya. And the church will come to an end. Na kanisa litaisha. Amen. But if we reconnect ourselves to the first church, vile Roho Mtakatifu alikuwa akiflow, vile Roho Mtakatifu alikuwa akitenda miujiza, vile Roho Mtakatifu alikuwa ananena. Haleluya. Hakuna kitu kilifanywa bila kuuliza Roho Mtakatifu. Hata wakati walitaka kureplace mmoja wao as a disciple. Amen. They had to fast some days, then to seek the face of the Lord. Then the Holy Spirit will speak and anoint and appoint one of them. Bwana asifiwe sana. Nothing was done in flesh. Nothing was done through their mind. Everything was done through the help of the Holy Spirit. Meaning what? Kanisa hilo walikuwa wameliwachilia Roho Mtakatifu atawale. Amen. Ambia mwenzako, siku ile tutajua kuachilia kanisa Roho Mtakatifu na kuachilia huduma zetu Roho Mtakatifu atawale. Siku hiyo ndio utaona matendo makuu na ishara za ajabu za Mungu Baba wetu. Na kizazi kijacho kitakuwa kikikumbuka siku za mama yetu, kama sisi siku za mama yetu. Amen. Siku zake tuna mambo ambayo tunaweza jisifia. We saw them. Hakuna mtu angekuja kanisa amechanganyikiwa. Mungu alikuwa anainua mtu anasema hapa kuna shida, hapa kuna tabu, na mpaka tutubie hii dhambi, mpaka tuondoe hii maovu. Amen. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kuja mahali pana uchafu. Hiyo usemi amen. Angalia mwenzako mwambie Roho Mtakatifu ni msafi na ni Mungu mwenyewe, na hawezi kaa mahali pamechanganyikiwa. Mpaka kanisa lijue kuzama na kushuka na kutafuta uso wa Bwana. Maandiko inasema mbegu ya ngano isipoanguka chini ikafa, isipoanguka haina mazao, lakini ikianguka hivi iko na mazao. Amen. When the Holy Spirit is in our midst, kuko na mazao. Na hawezi kuja kwa mtu ambaye amekauka, ana umwili. Amen. Mpaka ushuke chini, ujikose. I like somebody was preaching in the radio. Na alikuwa anasema ya kwamba it doesn't matter what you have or what you don't have. Amen. When you come kwa Mungu. Kwa sababu Mungu anatembea na roho ambayo iliyovunjika. Amen. Na hapo ndio Roho Mtakatifu anatosheleza. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako ukikuja na ukuu wako kanisani. Let me tell you, there's this case of Naaman. Bwana asifiwe sana. Naaman alipoambiwa mahali uponyaji wake huko, ndio alienda. Lakini alienda na kifua yake na jina yake kubwa. Najua hapo huwezi sema amen. Amen. Hallelujah. Alikuja na nini? Na umwili wote. Akitarajia mtumishi wa Mungu, the prophet of God, atoke nje amhudumie vile yeye mwenyewe anataka. Lakini alipogundua hivyo, hata hakutoka nje ya nyumba. Alimtuma Gehazi akamwambia, enda mwambie, enda Yordani, oga mara 7 na utapona. Na kwa sababu ya kiburi na umwili na ushujaa wake na ufahari wake, he had to argue. Kwani kwetu hakuna mito ambayo inaweza kuwa eh? Kwa sababu bado alikuwa vile ali. Amen. Lakini wasaidizi wake wakamwambia, kama ungeulizwa jambo kubwa kuliko hilo, si ungefanya? Then he came back to himself. Akashuka, akaenda Yordani, akatoa nguo mbele ya watumishi wake wa ushujaa na ufahari na jina kubwa, akatoa nguo mbele ya watu wake, akawa uchi.
Akaingia akajichovya mara 7, akatoka hapo kama amepona. Why? Alinyenyekea. Aliponyenyekea uponyaji wake ukakuja. Amen. Siku ile tutajua kuachilia kanisa Roho Mtakatifu na kuachilia huduma zetu Roho Mtakatifu atawale. Siku hiyo ndio utaona matendo makuu na ishara za ajabu za Mungu Baba wetu.